Katika kutangaza kampeni ya Mjue Jirani Yako, bonanza kubwa la michezo ambalo limeandaliwa na ofisi ya uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam na Morogoro limefanyika jijini Dar es Salaam, huku lengo ikiwa ni kutoa elimu kwa wananchi, kutoa taarifa za watu wasiowafahamu ambao sio raia wa Tanzania katika maeneo wanayoishi. Akizungumza na waandishi wa habari leo, kamishna msaidizi mwandamizi wa uhamiaji Vincent Haule ameelezea dhima bonanza hilo ambalo limeshirikisha mikoa miwili, huku akisema Mjue Jirani Yako ni kampeni muhimu kwetu, kwani itasaidia kuondokana na uhamiaji haramu katika maeneo yetu. Hivyo anatoa wito kwa wananchi kutoa taarifa za watu wasiowafahamu ambapo sio Watanzania. Hii ni ripoti ya Ayo TV, mimi naitwa Mika Ndaba.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Vincent Haule, ni afisa uhamiaji wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo tumeandaa bonanza la michezo mbalimbali. Kama mnavyoona sasa hivi mpira sasa hivi unaoendelea ni mpira wa miguu kati ya Morogoro na Dar es Salaam. Lakini tuna mbio mita 100, kuna mita 200 wanawake na wanaume. Lakini kuna kukimbiza kuku, kuna kukimbia kwenye gunia, kuna kula tikiti, michezo mbalimbali just kuwafurahisha maafisa wetu, lakini kubwa kuongeza mashirikiano kati ya mkoa wa Morogoro na Dar es Salaam.
Nimemwona Moisa kwa mara ya kwanza tangia mpira uanze ndo amegusa mpira. Moisa safi sana, kwa mara ya kwanza ndo anagusa mpira. Safi sana, safi sana.
Maafisa wa uhamiaji mkoa wa Morogoro wamesafiri kutoka Morogoro mpaka hapa, tumeshirikiana pamoja kwa ajili ya kujenga urafiki, undugu.
Malusu yuko vizuri. Malusu anahakikisha hakuna anayepita.
Usikumbuke sisi wote ni watu wa familia moja. Kupitia ili bonanza hili linahamasisha vile vile ile kampeni yetu ya uhamiaji ya Mjue Jirani Yako. Mjue Jirani Yako ni kuwakumbusha tu wananchi wajibu wao wa kuilinda nchi yao.
Wale wa miaka kuanzia 52, 70, 60, kwenye 62 nyimbo zao hizi.
Nchi hii kila mwananchi ni mlinzi wa nchi hii. Kwa hiyo kwa ile kampeni yetu ya Mjue Jirani Yako inawapa nguvu sisi kama maafisa wa uhamiaji, lakini wananchi watambue wajibu wao wa kuangalia kushoto kulia, jirani yako ni nani, ili kuwaibua wale ambao wanaishi bila kufuata taratibu.
Moisa Basjala namna hiyo akihakikisha ni beki namba 5 hakuna anayepita.
Kama nilivyosema, wananchi ndio walinzi wakuu wa nchi hii. Basi kama utamtambua jirani yako, tunakuomba utoe taarifa. Kuna ngazi kule chini kabisa kwa mtendaji wa mtaa au mtendaji wa kata, toa taarifa. Taarifa hizi zitaweza kusaidia kufanya nchi yetu iwe salama.
Morogoro naona mwamuzi amenyanyua kipenga.
Kama kata, mtaa itakuwa salama, basi tunategemea tarafa, wilaya, mkoa mpaka nchi kwa ujumla itakuwa salama.
Hiyo ni
Kwa hiyo tunaendelea sisi, nia mazumuni yetu ni kuipromote hii kampeni yetu ya Mjue Jirani Yako.
chakula bado kipo, soda bado ipo. Kwa hiyo wachezaji, cheza unavyoweza, na bado kuna lunch.
Mjue Jirani Yako kwa wananchi wote. Na sasa bonanza letu hili limeanza hapa, basi ndio kuonyesha ule mshikamano ambao tupo katika maafisa uhamiaji mkoa wa Morogoro na Dar es Salaam.
Dar es Salaam wamejipanga vizuri. Kwa ujumbe nilioupata kutoka kwa pande ule nasikia chakula kipo mpaka cha kwenye SGR.
Lakini tunategemea
Sasa sijui nitabebea nini Morogoro.
tutakuwa na bonanza lingine kubwa zaidi ya hili, kwa sababu ukishafanya bonanza kama hiyo unapima madhaifu ambayo yapo, mapungufu. Kwa hiyo tunategemea kuwa na bonanza lingine kubwa ambayo itashirikisha mikoa zaidi ya mmoja, kwa maana ya Pwani, Dar es Salaam, Morogoro, ikiwezekana na Tanga tutashirikiana nao. Kwa nia na madhumuni ni hiyo hiyo, kupromote kampeni yetu ya Mjue Jirani Yako.
Mpira ni wa kutoka. Afande Masoda anasema maji la Dar es Salaam ameshika mpira kabisa, Faimu akifanya yake.
Naitwa Abdalla Msangi, ni mrakibu wa uhamiaji na mwakilisha afisa uhamiaji wa mkoa wa Morogoro kwa ajili ya bonanza hili la michezo.
Faimu ameonekana pale kacheza mazambi kwa namna moja, refa akamwambia ni fair play, tuendelee.
Mabonanza haya tulianza mwaka jana ambapo wenzetu wa Dar es Salaam waliweza kufika Morogoro tukafanya nao bonanza, na malengo makubwa ya bonanza ni kwa ajili ya afya, mazoezi.
Yes, ni foul ikipigwa kuelekea kwenye lango la Dar es Salaam. Captain anapiga namna hiyo, namna hiyo, umeweza kupita nje namna hiyo.
Lengo lingine la bonanza ni kwa ajili ya kutoa elimu ya mjue jirani yako kwa watumishi, na vile vile watumishi kuweza kufahamiana kwa sababu hii mikoa iko karibu na watumishi wamekuwa muda mrefu wanakuwa hawakutani.
Mpira ndio unarudi kwa kipa katikati, tunaenda kuendelea kulianzisha kwa pamoja. Unajua tuvumiliane, Mchaga na kutangaza mpira ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo wakikutana hivyo wanabadilishana uzoefu katika utendaji wa kazi.
Tuvumiliane.
Lingine ni kuwahamasisha watumishi wetu kwa ujumla kwa ajili ya kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura ya serikali za mitaa mwaka huu.
Yes. Moisa akionyesha umahiri wake. Moisa safi kabisa Moisa.
Kweli kabisa, tumepanga kuanzia mwakani tutafanya bonanza kubwa kidogo kwa maana ya kanda ya mashariki kwa ujumla, ambao tunajumlisha Morogoro, Pwani na Dar es Salaam.
Nikiona mchezaji wa Morogoro ameteleza wala hajachezewa mazambi. First AD. First AD, take number, take position.
Ikiwezekana tunaweza tukawaita wenzetu wa makao makuu Dodoma. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba wawe wanaweza kutoa taarifa za mara kwa mara kwa za wahamiaji haramu wanaopatikana, kwa sababu Nchi inalindwa na mwananchi mwenyewe kuanzia chini hadi juu. Uhamiaji hatuwezi kukava eneo lote, lakini tukianza kutoa taarifa kwa sehemu zinazohusika itaweza kufanya taarifa zifike mahali salama.
Mimi ni mrakibu mwandamizi Tupeligwe Oden Msokwa. Ninatoka ofisi ya Rio. Kwa leo nimeshiriki kuanzia jogging asubuhi, tumeenda tumekimbia mpaka tumeenda beach tukafanya mazoezi ya warm up. Kusema kweli, na kwenye uwanja hapa nimejiandaa kushiriki kufukuza kuku na kucheza rede mpira wa wanawake.
Rama Standard. Njoo kwa DJ.
Kusema kweli, bonanza hili ni muhimu sana kwetu kwa kuwa linatuunganisha hii mikoa miwili, ofisi ya Morogoro ya uhamiaji pamoja na ofisi ya Rio ya Dar es Salaam.
Rama, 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 Rama. Rama Standard.
Kusema kweli, inatuunganisha, inatufanya tuwe pamoja, tuna socialize na inaonesha upendo na ushirikiano katika kazi zetu na katika masuala ya jamii, na inatufanya kiafya tunakuwa fit.
Constable Rama. Constable Rama unahitajika huku.
Kwa hiyo ninawasihi hata mikoa mingine wakiweza kufanya hili tukio wakaungana kwa kanda mbalimbali kufanya bonanza kama hivi, ni kitu kizuri sana.
Rama ulipo tunakuomba.
Kwa leo mjiandae, nina mpango wa kushinda.
Naitwa Inspekta Mwigani kutoka ofisi ya uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam.
Tajiri. Yes, mpira sasa unapigwa kuelekea lango la Morogoro.
Kwa ujumla bonanza ni nzuri na lengo la bonanza ni kusocialize, kujenga umoja kati ya ofisi na ofisi na uhamiaji ni moja.
Dakika zikiwa zinayoyoma kuelekea kukatika kipindi cha kwanza ni 2-2.
Kwa hiyo ili kudumisha umoja wetu na kazi kusocialize kama hivi, lazima tuwe tuna matukio ya kukutana kama haya ambayo ni pamoja na kujenga afya pia. Katika ishu ya mjue jirani yako, hii ni kampeni ambayo ni ya kitaifa, lengo likiwa ni kuhamasisha wananchi washiriki moja kwa moja katika swala zima la ulinzi na usalama wa nchi yetu. Unavyomjua jirani yako, maana yake utajua hata nchi yako kwamba ulinzi na usalama unaendaje. Hata kama kuna tukio baya, itakuwa rahisi kuorganize na kuweza kuripoti kwenye vyombo husika kwa ajili ya kulitatua hilo swala. Kwa hiyo ni shoti ni hivyo kwamba bonanza ni zuri na maoni yangu kwamba liendelee. Swala kama hili liendelee kufanyika mara kwa mara, liunganishe. Kwa mfano leo tumehusisha mikoa ya Dar es Salaam na Morogoro, lakini lengo siku hadi siku tuendelee kuhusisha mikoa mingi zaidi, kwa sababu kama tulivyosema lengo ni kusocialize. Kwa hiyo itakuwa vizuri zaidi tukihusisha mikoa tofauti tofauti kwa vipindi tofauti, ili umoja huu uweze kuendelea, watu waendelee kuonana na kubadilishana mawazo juu ya utendaji na mambo mengine.